Kwa gari ilikuwa ni moja.
Sasa wakati ya mheshimiwa sasa wenye kubukula emotoka ino chikati bapile emotoka.
Khulya langi sa bulayi, khulya sa langi bulayi nekhane.
Sasa wakati nasema Mwami Anderson
Sasa komanda
lakini asante. Ule how many? Mkani aza ulangata. The story is now complete bwana.
So we suspected
Kwa gari ilikuwa ni moja. Asante.
wenye kubukula emotoka ino chikati bapile emotoka.
So yesterday at around 23:40 hours, that is around some minutes to midnight, one Abdulaziz Mulama, the aspirant for Maweni Ward, while heading home from Kimilili town, he was accosted by two people who were on a motorbike and were armed. And they fired four shots towards him when he was driving his car. Luckily enough, he was not injured and he managed to escape. The police moved very fast immediately after that incident and processed the scene. This morning also, we have revisited the scene and we have commenced our investigations. We want to reassure every aspirant, every person within Bungoma County that we are here to ensure that they are safe and secure.
Uchunguzi wa kina kabisa, tujue hao wakora walikuwa kina nani na wanatoka sehemu gani, na kama tena ilikuwa kisiasa pia tuweze kubainisha, ndio tujue kwamba kama tunapotembea tutembee tukijua kwamba kuna wakora Kimilili.
Mi nataka kuomba vyombo vya usalama akiwemo OCPD, DCI na hata County Commissioner wachunguze hii kitendo, maana si kitendo ya kawaida katika mji wetu huu wa Kimilili. Kama ni kitendo kinahusika na kisiasa, pia tunaomba uchunguzi ifanyike, sababu kuna baadhi ya wanasiasa wameishi wakimtishia Saddam.
Sasa tunaomba askari wetu, maafisa wa usalama wote kwa ujumla, Bungoma yote kwa ujumla, waweze kufanya uchunguzi, tuweze kujua ni nini haswa iliyofanyika hadi wakapiga risasi.
But si mara ya kwanza nimekuwa nikitishiwa. Hata jana nilipokuwa na mkutano nilikuwa nimeshapokea vitisho. Wakati nilikuwa naenda nyumbani, kufika pale posta, niliona pikipiki ikanifuata nyuma na ilikuwa imebeba mtu. So mi niliona tu ni kama kawaida pikipiki na abiria. Wakati nilisonga kufika pale Delight Mortuary juu yake kidogo, yule mtu alikuwa amebebwa, yule abiria akaniambia nisimame. Kuangalia nikaona alikuwa na bunduki. Sasa ilibidi mimi nianze safari mwendo wa kasi kuacha hiyo pikipiki. But nilikuwa naenda nikiangalia kwenye mira yangu, walikuwa bado wanafanya nini, walikuwa wananifuata. Ilibidi nichukue simu yangu nikapigia mke wangu nikamwambia fungua mlango, mimi nimefuatwa na watu ambao nashuku ni wakora. Na nikawa nimeweka on kuanzia pale Cocktail mpaka kwangu. Wakati nilifika, masoja wangu walisikia on, wakafungua. Though walidelay kidogo mpaka ikabidi nikatoka kwa gari nikitafuta penye naweza toka. But mzuri walifungua, nikawacha gari ikiwa bado ina nguruma, nikaingia ndani.
Na naona watu wakuwa wezi, walikuwa wanataka kuniangamiza kwa sababu nilikuwa na shilingi 50,000 kwa gari. Wakati nilitoka hawakuchukua chochote, walifyatua marisasi. Ilikuwa milio ya marisasi kadhaa. Gari langu limepigwa vioo